Kwa mwaka huu 2024 kuelekea 2025, zipo sheria kadhaa ambazo zimebadilika, ikiwepo sheria ya kodi ya mapato, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, pamoja na sheria zingine. Lakini tukija kwenye swali la msingi, kwa nini serikali inafanya mabadiliko au maboresho ya sheria za kodi? Inafanya hivyo kwa lengo kubwa la kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi ndani ya nchi. Lakini pia kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa hiyo zipo sheria ambazo lazima uzirekebishe kulingana na hali halisi ya mwenendo wa mzunguko kwenye biashara na mzunguko wa kiuchumi. Lakini pia kuongeza pato la ndani. Na kuongeza pato la ndani hapa yanapofanyika mabadiliko na mabadiliko ya sheria, lengo kubwa ni kuwezesha upatikanaji wa huduma za kijamii. Kwa nini tunahitaji kuboresha sheria zetu? Ya kwanza ni maoni ya wadau mbalimbali ikiwemo walipa kodi wetu ambao wanakuwa wanatoa maoni. Lakini pia Wizara ya Fedha waga inaitisha vikao na kukusanya maoni kutoka kwa wadau kuhusiana na maboresho ya sheria za kodi. Lakini pia tuna tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika. Kwa sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania tunayo pia idara inayohusika na mambo ya tafiti pamoja na mipango kuangalia, je, kodi hii iliyokuwa inakusanywa kwa kipindi chote, je, ni kodi ambayo kweli inakusanyika sawa sawa? Je, ni kodi ambayo haiumizi watu? Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia. Lakini pia tunaangalia pia hali halisi ya uchumi na kasi ya ukuaji wa kiuchumi. Kwa hiyo tunaangalia uchumi ukoje, hali ikoje.
Kuna misamaha mbalimbali ambayo imeweza kutolewa, na kwa kuanza tu kuna msamaha kwenye vifaa vya kilimo ndani ya sheria ya mwaka wa fedha 2024 ambayo imeguswa kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, ambapo sheria imejumuisha pawatira au kwa Kiingereza wanaita single axle. Sasa zile pawatira kwa maeneo ambayo kuna kilimo kikubwa, hasa maeneo kama haya ya Rukwa, kuna wakulima wengi na serikali imeona kuna haja kabisa ya kuwakumbuka wananchi wanaodili na kilimo. Kwa hivyo eneo hilo wameweza kutoa msamaha. Ni fursa kwa wananchi ambao wanajishughulisha na kilimo kuona kwamba wamekumbukwa kwenye eneo hilo. Lakini pia msamaha mwingine ni kwenye kodi ya ongezeko la thamani, ambapo serikali imeondoa msamaha, imetoa msamaha kwenye vifaa vya kilimo ambavyo na hapa serikali ilikusudia kuondoa wale ambao wanatumia msamaha vibaya. Lengo ilikuwa ni kuwagusa wakulima, lakini vifaa hivi vimekuwa vikitumika kama na watu kama wanaojihusisha na ujenzi. Ni vifaa kama chepe, sururu. Sasa hivi vimeondolewa kwenye msamaha ambao ulikuwa unatumika na watu ambao hawadili na kilimo.
Kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2024, serikali imeanzisha kodi ya maudhui ya kidijitali. Tukisemea maudhui ya kidijitali, aidha ni ile tunasema kwamba ni wale wanaotengeneza video au nyimbo. Kwa hiyo wale mwanzoni walikuwa hawakatwi kodi, lakini sasa hivi imeongezwa ili waweze kuwa wanakatwa kodi nao wanachangia katika pato la taifa. Kwa wale ambao wanatengeneza maudhui ya kidijitali watakuwa wanakatwa 5% pale watakapokuwa wanalipwa fedha zao. Lakini pia pale watakapokuwa wanabadilishana zile asset, kwa sababu tunasema kwamba kuna muda mtu anaamua kwamba anauza ile digital asset yake. Kwa hiyo atakapouza atakatwa 3% kama kodi ya zuio. Lakini pia serikali imeongeza kodi ya zuio kwa wale ambao watakuwa wanakodisha vifaa au mashine za ujenzi. Kama tunavyojua, watengeneza barabara au majengo waga wanakodisha sana mashine na vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo pale watakapokuwa wanakodisha, watakapolipwa watakatwa 10% kama kodi ya zuio. Chanzo cha tatu kilichoongezwa ni kodi ya zuio ya 5% kwenye malipo ya mrabaha. Tunasema royalty. Kwa taasisi za michezo au shirikisho la soka la Tanzania TFF. Kwa mfano tukisemea Azam, atakapomlipa TFF ili kutoa matangazo yake kwa kipindi cha michezo, atakatwa 5% pale atakapomlipa TFF.
Hii ilikuwa ni asilimia 15 kwa miaka iliyopita, lakini sasa hivi imewekwa asilimia 5 kama tunavyokumbuka kama mwaka 2027 tutakuwa na AFCON. Kwa hiyo wameweka hivi ili kuweza kurahisisha kwa kipindi hicho cha michezo. Serikali imeongeza pia, imeanzisha kifungu cha 55C na 55D ili kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha asilimia 0 kwenye madini ya dhahabu yatakayokuwa yanauzwa Benki Kuu ya Tanzania au kwa watu wenye leseni za viwanda vya kusafisha madini. Hii imewekwa ili sisi kama Watanzania tuweze kuwa na akiba kubwa ya dhahabu kwenye benki yetu ya Benki Kuu. Kwa upande huo, hizi ndizo kodi mpya ambazo zimeongezwa na serikali yetu, na naamini sisi kama Watanzania tutatoa ushirikiano mkubwa ili kuweza kuisaidia serikali yetu iweze kuendelea kukua na kuongeza mapato ya taifa.
Mjumuishi makasha atafuata sheria na taratibu zote za forodha zinazomsaidia katika utengaji wa mizigo kwa wamiliki wake wakati wa kuingiza bidhaa nchini. Asipofanya hivyo atapata adhabu ya asilimia 30 ya thamani ya forodha ya bidhaa alizoingiza nchini. Unajua hapo mwanzoni hawa tunaita cargo consolidator, wao walikuwa wanaingiza tu mzigo. Baada ya kufikisha mzigo walikuwa hawana utaratibu wa kufanya deconsolidate, kwa maana kusambaza mzigo kwa wale ambao walitumia kuwaingizia bidhaa zao hapa nchini. Sasa serikali mwaka huu imeona ni bora kuwasaidia sasa hao cargo consolidator kwamba mbali na kuweza tu kuingiza mzigo, sasa hivi wanapewa majukumu sasa wao watafanya deconsolidation. Ina maana watawasambazia mzigo watu wenye mizigo yao kwa kutumia TIN namba zao, na atakaposhindwa kufanya hivyo atachajiwa asilimia 30 ya thamani ya forodha.
Naitwa Adelaida Rweikiza, natokea TRA makao makuu. Mamlaka Mapato Tanzania ina idara yake ambayo ina jukumu kubwa la kusimamia maadili ya watumishi wake. Na idara hii ina umuhimu sana ndani ya taasisi yetu kwa sababu bila kuwa na watumishi wenye maadili ina maana hatuwezi tukakusanya kodi vizuri. Kwa hiyo katika ukusanyaji wa kodi lazima tuwe na maadili, yaani watumishi wenye maadili mazuri. Ehe. Na idara hii sasa ya mambo ya ndani ina vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha maadili na kina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watumishi wanaelewa sheria, taratibu na miongozo. Na hapo ndio maadili yenyewe. Lakini kuna kitengo kingine ambacho ni kitengo cha uchunguzi. Tunafanya chunguzi mbalimbali. Na kitengo hiki tunafanya chunguzi kwanza kwa kuangalia viashiria vya rushwa, na pia tunafanya uchunguzi baada ya kupata taarifa zinazohusiana na uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo hiyo ni idara ambayo ipo katika idara nyingine, ni idara saidizi kuhakikisha kwamba watumishi wa Mamlaka Mapato wanakusanya kodi vizuri na Mamlaka Mapato inakuwa sehemu salama kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wateja wetu, yani wafanyabiashara pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla wake. Katika kusimamia maadili ya watumishi, TRA kupitia idara ambayo nimeisema mwanzo ina majukumu mengine ambayo ni vizuri nikayasema hapa. Kwanza tunatunga sera mbalimbali. Pia tuna vitu vingine ambavyo tunavisimamia. Tuna sera ya kupambana na rushwa ambayo katika sera yetu hiyo tunaendelea kusimamia kwamba sisi kama watumishi wa Mamlaka Mapato kwamba swala la rushwa ni jambo ambalo halizuiliki kabisa katika taasisi yetu. Ehe. Lakini pia tuna kanuni za maadili. Kanuni hizi ni miongozo ambayo tumejiwekea wenyewe kama watumishi wa mamlaka kwamba tunasimamia maadili ya msingi. Kwa hiyo tuna maadili yetu ya msingi ambayo tunayasimamia ambayo ni uadilifu, uwajibikaji, weledi pamoja na kuaminika. Ni muhimu sana kuaminika na wateja wetu. Na tunaamini kwamba iwapo tukiaminika basi tutaweza kukusanya kodi zetu vizuri. Lakini pia idara ya mambo ya ndani ambayo iko ndani ya Mamlaka Mapato inatoa elimu ya maadili kwa wadau wake wote. Tunatoa elimu ya maadili wadau wa ndani pamoja na wadau wa nje. Wadau wa ndani tunamaanisha watumishi wa Mamlaka Mapato, lakini wadau wa nje ina maana walipa kodi pamoja na umma wa Tanzania. Kwa nini tunatoa elimu ya maadili ndani ya mamlaka?
Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wenzetu au wafanyabiashara wanafahamu vizuri kuhusiana na wajibu wao, lakini pia waweze kujua sisi kama Mamlaka Mapato tunasimamia nini zaidi katika utendaji wetu, ili kama tunaenda ndivyo sivyo, basi waweze kutoa taarifa zao ili tuweze kujirekebisha na kuweza kuendelea kutoa huduma ambayo ni bora zaidi.
Okay.
Na jukumu lingine ambalo tunafanya, tuna kamati za uadilifu, na kamati hizi tunazo katika kila ngazi ya management. Yaani hata katika mkoa wetu huu wa Rukwa tuna kamati ya uadilifu ambayo inasimamia maadili ya watumishi ambao wako katika mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo kama mtu ana shida yoyote, yani kama umekuja katika ofisi zetu tumeenda ndivyo sivyo, basi utaweza kutoa taarifa kwa meneja wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii. Na pia kupitia idara yetu ya mambo ya ndani ambayo iko ndani ya mamlaka, ina jukumu la kupokea taarifa zinazohusiana na ukiukwaji wa maadili kutoka kwa wadau kupitia njia mbalimbali za mawasiliano kama vile tovuti ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, namba za simu ambazo tunazo, ambazo ni naweza nikazitaja ndugu mtangazaji, ambazo ni 0689 1225 15 au 0689 1225 16.
Okay.
Au wadau tunawahimiza pia kama wana shida yoyote inahusiana na uvunjifu wa maadili wa mtumishi wa Mamlaka Mapato, basi wanaweza hata kutembelea katika ofisi zetu.
Mimi nilikuwa nataka nitoe wito tu kwa wananchi au wadau wetu.
Ndio.
Wito huu ni kwamba tunaponunua kitu tudai risiti, na tunapouza kitu au huduma tutoe risiti.
Okay.
Maana yake baada ya kufanya hivyo, maana yake unapodai risiti ina maana unaisaidia nchi kupata pato lake halali.
Okay.
Usipodai risiti ina maana unaisaidia nchi kuanguka.
Basi utukumbushe hatua ama sheria ambazo mnachukua kwa wafanyabiashara ambao hawatoi risiti na wanunuzi ambao hawadai risiti.
Na tunasema kwamba sasa hivi sheria mpya ya mwaka mpya wa 24/25 kuna tozo au faini ambazo zinatozwa, ambayo ya juu kabisa ni shilingi milioni 4 na ni ya chini kabisa ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo hiyo sio nzuri, inapunguza pato la mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwamba watoe risiti ili yasiwakute kama hayo. Na tuna namba za kuwasaidia hao wananchi ili kutufikia bila kupoteza muda wao.
Okay.
Hizi namba ni namba za bure.
Okay.
Unapiga Mamlaka ya Mapato 0800 75 00 75. Namba nyingine ni 0800 78 00 78 au 0800 110 016, au tembelea ofisi za TRA zilizoko karibu na wewe.
Okay.
Mfano za Rukwa unajua ziko wapi.
Okay.
Tembelea pale, na hata utaki kuonekana kuna box la maoni pale, au kuna kadi zetu zile unajaza, unaandika yale ambayo unaona ambayo unataka TRA tujirekebishe.